Ya msingi ya BMU. Tuna takwimu ambazo zinaonyesha sisi kwamba Songosongo, watu wetu wa Songosongo pale ni wangapi ambao ndio beneficiaries au wanufaika wa pale ni nani? Lazima tuwe na takwimu zao. Akiwa kikongwe unampa kadi ya nini? Analishwa, anavishwa. Matokeo yake atachukua ile kadi kikongwe aenda kauze. Sasa anatoka mtu huko sehemu nyingine anakuja na kadi ya kikongwe, eti kwa sababu lazima kila mtu awe na kadi. Ile swala lile sio la kupiga kura kuchagua viongozi, kwamba ni haki ya kikatiba ya kila mtu. Kwa nini mkajaze watu kule baharini? Mnakwenda kumchagua yule nani yule octopus. Anaitwa nani? Pweza. Unaenda kumpigia kura pweza. Kila kadi ina utaratibu wake, kwamba kadi ya kupiga kura, kadi ya uraia, kuna kazi ambazo tuzifanye nazo, lakini wenye sekta yao, hata rais kazungumza, sekta ya uvuvi tunaikuza, sekta ya uvuvi, wenye sekta yao tuwakuze. Hakusema Kilwa nzima basi tuhamie baharini, tuache kila shughuli huku tuende baharini. Wenye sekta yao tuimarishe, tuikuze, tuiboreshe, tuiendeleze sekta ya uvuvi. Ndio maelekezo ya rais. Mtu akiamua sasa aache shughuli yake ya bodaboda, kupiga mawe, fanya nini, atakwenda baharini, fine. Tutamchukua na yeye, tutakuwa naye, tutashirikiana naye. Ndugu viongozi wote tuko humu ndani, swala kwanza muhimu BMU na serikali ya kijiji lazima iwe moja. Kuwe na mahusiano ya kiutendaji ya pamoja ya serikali ya kijiji, mwenyekiti pamoja na BMU. Lazima muwe, kama kweli hakuna maslahi binafsi, alisema huyu mama, lazima muwe kitu kimoja, mwenyekiti wewe na mwenyekiti huyu. Mkileta mambo yenu tutawapiga chini wote, tutatengeneza utaratibu mwingine. Siwezi mimi kukaa hapa mtu anakuambia huyu kafu, huyu ACT, huyu CCM. Masuala mengine haya hayana itikadi. Masuala ya kuongoza watu. Rais aliyekuja hapa hakuniambia DC niletee CCM wote waje uwanjani. Kasema waje wananchi wa Kilwa uwanjani. Ni rais wa wote, ukiwa kiongozi ni wa wote. Na kama miongoni mwenu kweli nasikia mnakwenda kuongoza watu Songosongo kwa itikadi zenu, nitakuja Songosongo. Nitakuja Songosongo, nitafanya mkutano Songosongo, nitaambiwa basi andaa twende na kamati yangu ya usalama Songosongo, nije kuwasikia wananchi. Na kama kweli kuna mambo ya kisiasa na sio mambo haya ya kiuchumi, mamlaka ninayo kwenye wilaya hii, we bwana na we bwana mtapigwa chini, tutafanya chaguzi zote. Nendeni Songosongo, kasimamieni haki ya watu.
Nafikiri baada ya maagizo haya, maana yake tunachofanya leo tunarudi. Tukisharudi maana yake kesho sawa na mwezi 12 tutaratibu utaratibu wa kuweza kufanya kikao kwa haraka, kwa sababu ameelekeza pale, inabidi tukapitia yale majina tuone kama wapo wa kupunguzwa na kama wapo wa kuongezwa. Sio jambo dogo, ni jambo ambalo linahitaji muda, kwa hiyo ni jambo la siku mzima. Kwa hiyo baada ya kurudi leo, kesho nafikiri tutaanza huo utaratibu kwa haraka ili kuendana na haya maagizo ya mkuu. Sisi tunaamini kwamba sisi wote ni wamoja. Tulichokuwa tunashindwa kuelewana ni tafsiri tu, kama nilivyosema kwamba mwingine anasema nikifanya hivi labda nitakuwa mimi nimeshindwa, na mwingine akifanya hivi anaona kama labda yatapatia, lakini lengo ni kumtaka mvuvi wa Songosongo anufaike na mwamba huu kama tulivyoupumzisha, kwamba isije ikaonekana mimi nakwenda mtoto wangu anakosa, wakati wote wana asili na wote ni wavuvi. Ndio tukawa tunajaribu kuelekezana ili turudi kwenye utaratibu ambao wale wanufaika wote wapate nafasi, si kwa maana kila mtu kama alivyosema mkuu wa wilaya, hatuizungumzii Songosongo ambayo ina wakazi zaidi ya 5,000 mpaka 6,000 kwamba wote waende. Tunawazungumzia wenye uwezo wa kufanya hizo kazi za shughuli ya uvuvi ndio wapate fursa waende, na sio wanyimwe kwa sababu zingine zozote.
Naitwa Mzee Abdurabi Mjaka, mwenyekiti mstaafu wa kijiji cha Songosongo. Nimeridhika sana tu kwa sababu si jambo jema kwenye kijiji ikawa serikali inasuguana na kamati yake. Hilo sio jambo jema kwa sababu kamati iko chini ya serikali. Alafu sasa kutuniana misuli kila mmoja kwa upande wake, kwa kweli sio jambo jema. Tegemeo langu kwamba zile dosari zitaondoka, watajirekebisha, tutakuwa kitu kimoja, nasi tunaongozwa Ili tufaidike kwenye uongozi wao. Tukienda kwenye BMU tunahudumiwa, tukienda kwenye serikali tunahudumiwa, lile tatizo linakuwa limeondoka.
Naitwa Dia Abdulabi, nimefarijika, tutakwenda kukaa vizuri na tutafungua mwamba vizuri. Kwanza tuna matatizo ya walimu wetu wa shule. Mkuu wa wilaya mimi nimempongeza sana. Mimi mwenyewe mjumbe wa shule, lakini naona aibu mpaka kufika hapa. Lakini uongo kama yatafanyika mazuri, tutapata kwenye BMU pesa za kuwalipa walimu mshahara.
Kwa kauli yake aliyosema kwamba kuja kule Songosongo ni jambo jema sana ili kujua wananchi, kwa sababu leo ni tuko la hili la jambo la sakata la malumbano ya BMU pamoja na serikali ile ya kijiji. Lakini pili, tuna jambo kabisa, kama atakuja kule tutamueleza zaidi kuhusiana na sakata kabisa la serikali, kwa sababu serikali haifanyi mikutano kuwashirikisha wananchi wao ili kuendelea katika mipango mikuu ya kimaendeleo.